Swala la umiliki wa ardhi huko Lamu ni swala ambalo sasa linaonekana kuwapa maafisa wa polisi kiwewe, ikiarifiwa kuwa uchunguzi kuhusu ekari nusu milioni zinazodaiwa kumilikiwa kiharamu unakabiliwa na changamoto. Polisi wakithibitisha kuwa kufikia sasa watu 32 wakiwemo maafisa wakuu kwenye Wizara ya Ardhi wameshaandikisha taarifa kuhusu kuhusika kwao moja kwa moja au vinginevyo kwenye sakata hiyo.
We have Brick Investment Company, Brick Investment Limited again, and Dynamic Trading Company. I'll just give you one company which has not been traced among others, Dynamic Trading Company. I know it's the same, and that's why we are telling you, you give us time so that we can be able to do our investigations.
Na hivyo maafisa wa polisi wanasema kuwa hawatacheza mchezo wa paka na panya na wakurugenzi wa kampuni 19 ambao kufikia sasa wanaonekana kukaidi amri ya kuandikisha taarifa. Wakurugenzi hao wamepewa hadi kesho kuandikisha taarifa kwa afisi za CID hapa jijini Nairobi.
Usipojibu kama vile ambavyo imeulizwa, basi labda itakayofuata itakuwa ni kutoa nyaraka rasmi za kufanya wewe aidha uwekwe mbaroni kwa lengo la kujibu masuala yale, ama uwekwe mbaroni kwa kukataa.
Haya yanajiri huku waziri wa ardhi Charity Ngilu akieleza Citizen Nipashe kuwa usorovea umeshaanza katika kaunti ya Lamu na kuwa zaidi ya masorovea 100 na wachora ramani wameshaanza uchunguzi kuhusu umiliki halali au haramu wa ardhi katika kaunti hiyo. Baada ya hapo, maafisa hao wataelekeza ala zao katika eneo la Mpeketoni ambapo wataendeleza shughuli hiyo Uswahilini ambapo wenyeji hawajapata hati miliki na kisha kuelekea kwenye mashamba makubwa ambayo yanachunguzwa. Baada ya Lamu, masorovea wataelekea Tana River ambapo pia kuna shida ya umiliki wa ardhi. Haya yakiarifiwa, tume ya ardhi nchini inaitaka mahakama kumsitisha waziri wa ardhi kujihusisha kwa vyovyote vile na masuala yanayohusu umiliki wa ardhi hadi pale mahakama ya juu zaidi itakapotoa uamuzi kuhusu swala la mamlaka ya waziri Ngilu. Mwanasheria mkuu Githu Muigai akiwashauri waziri na mwenyekiti wa tume ya ardhi kufanya kazi pamoja.
There can be no doubt that I personally was consulted on the legality of the procedures that alienated public land in Lamu. And my mind was clear then, as it is now, that those procedures were unconstitutional and illegal.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.